Taarifa iliyotolewa mapema hii leo na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ikielekeza kwa klabu ya Yanga iliyoko ligi kuu ya NBC kuwa imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu, na hii inatokana na Young Africans haijaingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili wa TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Hili limeibua hisia za wadau wengi wa michezo, na kupitia ukurasa wa Instagram nimekutana na hii taarifa ambayo Farhan Kihamu yeye ameamua kulizungumza hili na kulitafutia ufumbuzi ili kuwaondosha wasiwasi wanayanga ambao wanahisi kama wamepigwa na kitu kizito. Baada ya kufuatilia kwa wataalamu wa mfumo wa TMS, Transfer Matching System, nimewasiliana na TMS manager wa timu ya ligi kuu, naye kanipa uzoefu wake juu ya hili swala. Cha kwanza, Yanga hawawezi kupokwa alama zozote kutokana na kumtumia mchezaji huyo aliyepo kwenye mabano, kwa kuwa kilichopo sio uhalali wa mchezaji kutumika, bali taarifa za malipo kwenda FIFA kupitia TMS. Kama nilivyokujuza, kirefu cha TMS ni Transfer Matching System. Kilichopo ni nini? Kilichopo ni kuwa mchezaji ni mali halali ya Yanga, ila kuna kanuni za FIFA kuhusu uhamisho kwa ajili ya integrity za mchezo, huonesha makubaliano yenu ni kiasi gani, mnalipa vipi na mmeshalipa kiasi gani. Nikamuuliza swali TMS manager wa hii timu kubwa kuwa kwenye scenario kama hii, kwa nini imetokea nyakati kama hizi? Majibu yake ni kuwa kuna vitu viwili. Cha kwanza, huenda mchezaji ameclaim malipo yake, ama cha pili, FIFA wamepitia na kuona kuna vitu havikukamilika, hivyo ndo maana waliwatumia ujumbe Yanga. Baada ya kurudishiwa kulidhishwa na majibu yake ya kiuzoefu, nikamuuliza kwa nini mchezaji hajatajwa? Kwa mujibu wake ni kuwa sio lazima mchezaji kutajwa kwa kuwa hii ni international communication, taarifa ya ndani. Umma unapaswa tu kutaarifiwa kuwa kuna hiki na hiki, lakini sio lazima waambiwe jina kwa kuwa sio maslahi ya umma bali ni FIFA hapa. Akanipa mfano, zamani FIFA walikuwa kwenye adhabu, wanaipa adhabu timu kwa kuitumia taarifa timu bila kupitia TFF. Mfano Biashara United, lakini baada ya sakata lile rasmi taarifa zilikuwa zinapitia TFF. Hivyo hakuna ulazima wa TFF kutaja jina la mchezaji kwa kuwa haina ulazima huo. Mwisho nikataka kujua athari za mambo kama haya. Kwa yeye alichonijibu ni kuwa sio sifa nzuri klabu kupelekwa kamati ya nidhamu ya FIFA na adhabu zinaweza kuwepo kutokana na negligence ila nje ya hapo hakuna matokeo yoyote ya Yanga ambayo yataathiriwa uwanjani. Kwa hiyo ni moja ya uchambuzi mzuri ambao tumeupata hapa, na pengine mwanafamilia wa Wisport ambaye unafuatilia, hususan wewe unayefuatilia chama lako la Young Africans, ni kuwa hakuna athari yoyote ya kimatokeo ambayo inaweza ikaikumba klabu yako, aidha kupokwa alama ambazo tayari wameshazivuna kutokana na kwamba hawajawasilisha taarifa ya malipo ya mchezaji huyo ambaye kama ulivyoisikia taarifa ni kwamba haina ulazima wa wao kutaja jina la huyo mchezaji kwa sababu ni taarifa ambayo inatoka kwa FIFA kupitia shirikisho na kwenda kwa klabu, lakini si taarifa ambayo inaweza ikaanikwa kwa watu wote. Wanachopaswa kujua au mnachopaswa kukifahamu ni kuwa tu kuwa wamezuiliwa kufanya usajili kama taarifa ilivyokuwa ikielezwa hapo awali. Kwa hiyo wasiwasi na presha yote natakiwa kuzishusha chini kwa sababu mambo yanakwenda vizuri. Lakini moja ya kitu ambacho kimezungumzwa hapa ni kwamba sio sifa nzuri kwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu kupeleka klabu au timu kwenye dawati la maadili, kwa maana ya kwamba si jambo zuri kupelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Inakuwa ni picha mbaya na taswira mbovu kwa klabu husika. Ndivyo hivyo, taarifa ya Farhan Kihamu ni sehemu ya uchambuzi kubwa tu, ni kuelimisha katika hili linaloendelea hivi sasa, kwa sababu kila mmoja na maoni na mtazamo wake tofauti kulingana na upeo na maarifa yake yanapo.
Gotea. Ni Wispoti TV, langu jina Jafet wa Mipango na imealiliwa na Augusto Tabibu. Nikukumbushe jambo moja la muhimu na la msingi zaidi, ili uwe mwanafamilia na uwe wa kwanza kuzipata taarifa kama hizi, basi unatakiwa tu usubscribe kisha uturn on bell notification ili taarifa zinapochapishwa wewe uwe wa kwanza kuzipata kupitia simu janja yako. Ni Wispoti TV na nikutakie tu wakati mwema na uendelee kufurahia maudhui mazuri ambayo yanatengenezwa nami Jafet wa Mipango pamoja na Augusto Tabibu.